Naam, mtazamaji, huyo ni Esther Mtebe, ndivyo ambavyo ametamatisha habari za michezo pamoja na burudani. Nami sina la ziada, ulikuwa nami Filipina Ndwata ambaye nilikuangazia habari za kutwa nzima ya leo. Ni kuache na utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, na nikutakie pia usiku mwema.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inakuletea utabiri ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo mengi hapa nchini, lakini wakati huo mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la uwepo wa vipindi fupi vya upepo mkali unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya pwani ya kusini, na uwepo wa mawimbi yanatarajiwa kufikia mita 2 katika kimo katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Hivyo watumiaji wa bahari ya Hindi ni vema kuchukua hatua stahiki. Wakati huo huo, usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo mengi ya nchi yanatarajia kuwa ni makavu na yenye hali ya ubaridi. Hali ya ubaridi zaidi tunatarajia katika maeneo ya Njombe kwa nyuzi joto 7, nyuzi joto 8 maeneo ya Mbeya na nyuzi joto 9 katika maeneo ya Rukwa. Wakati siku ya kesho tunatarajia kuwa maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam kwa pwani kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika sehemu chache, ilhali maeneo mengi hapa nchini yanatarajia kuendelea kuwa ni makavu kwa ujumla. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ninaitwa Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.